Mtazamaji, tofauti na mataifa mengine, mahakama ya juu zaidi nchini Afrika Kusini sio ya upeo ila ni mahakama ya kikatiba.
Na mtazamaji, ilijengwa mwaka 2001 katika eneo liitwalo Constitution Hill, eneo ambalo kwa miaka 100 lilikuwa gereza.
Mahakama hiyo sasa ni kumbukumbu ya mateso na mahangaiko aliyopitia raia wa nchi hiyo wakati wa utawala wa ubaguzi wa rangi, lakini pia ni kumbukumbu ya amani na umuhimu wa uhuru.
Na Jamila Muhammad amerejea kutoka jijini Johannesburg, Afrika Kusini na kutuandalia makala yafuatayo.
Eneo maarufu la Constitution Hill jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Con Hill kama wanavyoita wananchi wa hapa ni makao ya mahakama ya juu zaidi nchini humo, mahakama ya kikatiba. Eneo hili ambalo sasa linaonekana tulivu na ambalo hupokea watalii lilikuwa gereza kwa takriban miaka 100. Sasa ni kumbukumbu ya mateso na mahangaiko waliopitia raia wa nchi hii wakati wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi. Mwenge huu wa demokrasia umewekwa hapa katika mojawapo ya majengo yaliyosalia ya gereza hili. Mwenge ulizinduliwa Disemba ya mwaka 2011 kuadhimisha miaka 15 ya katiba ya taifa hili. Gereza hili la Old Fort lilijengwa mwaka 1893 na rais wa wakati huo Paul Kruger. Wachimbaji madini walianza kufika kwa wingi hapa Johannesburg baada ya kupatikana kwa dhahabu.
The fort was built as a result in 1893 and purposely placed on top of the hill just to supervise everything that was taking place in the mines.
Katika gereza hili kuna upande wa Old Fort ambapo wafungwa wazungu walizuiliwa. Kisha kuna gereza la wanawake na gereza nambari 4 ambalo lilikuwa makao ya wafungwa ambao walikuwa Waafrika.
And in 1902, that's when they built, they called it the Natives Prison, which we now called number 4. It's section 4 and 5 of the prison. So it was built in 1902. That's where all the non-whites were kept. When I say non-whites, I'm referring to coloreds, Asians, Africans. They were all declared as non-whites.
Wafungwa wa zamani walieleza dhuluma walizopitia, wengi wao wakilazimishwa kufanya jambo lililoitwa tausa.
The purpose of the dance was just to look through their rectums and check if they were not smuggling anything through their bodies. But it was done in a very inhumane way. Ex-prisoners said after doing that dance, you will feel as if like you're still undressed.
Picha hii inayoonyesha tausa ikiendelea ilipigwa kisiri na mpiga picha Bob Gosani mwaka 1954. Ndani ya gereza nambari 4, wafungwa wengi waliwekwa humo. Magereza yaliyopaswa kuwa na wafungwa 30 yalikuwa na zaidi ya watu 70. Blanketi hizi zikionyesha jinsi ambavyo wafungwa walikuwa wakilala. Upande mmoja ulioachiwa wale waliokuwa wakiongoza magenge ya gerezani.
You were only allowed onto that side, called and summoned by these men. Now, if you were found onto that side, you were in big, big trouble during that time. Then onto the side, all of these men would be given code names. Why? So that they could communicate amongst themselves without the guards hearing them out.
Wafungwa wa kisiasa waliwekwa mbali na wengine, wakifungwa hapa kwa saa 23 kila siku.
And they would be there under the law called detention without trial. This means you don't know why you're being detained, for how long, and the people outside don't even have knowledge of your whereabouts.
Wafungwa walikuwa naamini kulikuwa na mizimu katika gereza hili, wakisema kuna mfungwa alifariki humo miaka ya 20.
Chances of going insane were very, very high. And if you had gone insane, you'd be taken on another one which has a steel bar, like a butler probe.
Nelson Mandela alikuwa mfungwa hapa. Aliletwa hapa mara mbili. Mara ya kwanza alifungwa katika gereza nambari 4 na wenzake, lakini alipoletwa mwaka 1962 alipelekwa eneo tofauti la gereza hili. Mnamo Agosti mwaka 1962, Nelson Mandela aliletwa hapa na kufungwa. Ilikuwa mara ya pili akiletwa katika gereza hili la Old Fort, lakini hakufungwa na wale wafungwa wengine. Aliletwa hapa. Eneo hili lilikuwa hospitali, halikuwa jela. Lakini aliwekwa hapa kwa sababu wasimamizi wa eneo hili walikuwa na wasiwasi kuwa huenda Mandela akasaidiwa kutoroka. Alirejea hapa baada ya miaka 30, wakati huo akiwa rais wa taifa hili la Afrika Kusini. Gereza hili lina kumbukumbu za Mandela.
Barua alizoandika na kupokea akiwa hapa, picha zake, mbali na vitu vingine vyenye umuhimu mkubwa kwake.
Was a particular kind of humiliation.
Gereza la wanawake lilijengwa mwaka 1910. Miongoni mwa wafungwa hapa ni wapiganaji uhuru maarufu kama Winnie Mandela, Fatima Meer na Albertina Sisulu. Baadhi yao walifungwa katika seli zilizotengwa. Kwa siku 3 waliwekwa hapa. Ndani ya seli hizi sasa kuna video za baadhi ya wanawake hao wakizungumzia walioyapitia. Mahakama ya kikatiba ilijengwa hapa kama kumbukumbu ya yaliyopita na matumaini ya siku zijazo. Sheria za taifa hili kuhusu haki za binadamu zinapamba lango kuu la jengo la mahakama. Ndani yake ni mojawapo ya majengo ya awali ya gereza hili. Na katika mahakama yenyewe, matofali yaliyokuwa kwenye kuta za gereza yametumika kujenga mahakama hii.
And those bricks, when you are inside the main chamber, they serve as a constant reminder of where we used to be. And it also says to the judges, whatever history that we had, which was bad, it can also be turned into something good.
Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen, Johannesburg, Afrika Kusini.